Mtazamaji, baada ya taarifa nyingi kuhusiana na dojo hili, Jimbi TV tumeweza kusikia hizi taarifa watu wakizungumzia dojo hili, na tunaweza kufika hapa kuzungumza na mmiliki wa hili dojo ama ukumbi wa mazoezi ambapo anafanya mazoezi mbalimbali ya kuweka mwili sawa, lakini pia tunajua kabisa ni masuala yale ya kung fu. Sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza tupate taarifa kamili. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tunapoenda kuzungumza nao wote waliomo humu ndani. Bahati nzuri sana tumeweza kukutana nao leo, wapo wote wanafanya mazoezi. Okay. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, haya ndio mazoezi ambayo yanaendelea katika dojo hili. Sasa tutaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea hapa, ikiwemo utambulisho wa dojo hili, lakini pia ni namna gani na wanafanya nini zaidi. Kama unavyoona mazoezi yanaendelea, master anazidi kuelekeza vijana wake hapa. Na kama unavyoona ni dojo la vijana wakiwa takribani watano pamoja na master. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tunapoenda kuzungumza naye, atatuelimisha zaidi.
Yoko geri chudanzuki uchi uke kizampo. Ichi. Nini. Chu. Kiss. Mewote. Ich. One. Nin. San. Ich. One. Nin. San. Hapa. Nin. Shuto. Kokuz. San. Start. H. Nen. Kokuz. San. Chu.
Mtazamaji wa Jimbi TV, ni mazoezi ambayo yanaendelea katika dojo hili, na hapa tayari niko na master. Atatueleza anaitwa nani na kwa muda gani ameanzisha na yupo katika eneo hili akifanya hiki ambacho kinaendelea hapa. Master, tukufahamu, unaitwa nani na una muda gani katika mazoezi haya ambayo umekufanya katika eneo hili?
Kwa majina yangu kamili naitwa Athmani Mohamed Mtopa, lakini kwa nafasi yangu naitwa Sensei Mtopa au Master Mtopa. Na kwa sasa nina mwezi mmoja katika kieneo hiki kama tuition ili kuhamasisha michezo, ila nina kama zaidi ya miezi 6 katika mji wa Dodoma, lakini nikiwa na treni kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium.
Okay, sawa. Ulikuwa ukifanya katika uwanja wa Jamhuri Stadium hapa Dodoma, lakini sasa hivi uko hapa. Hem, tuambie labda kutoka Jamhuri kuja hapa ilikuwaje?
Kikubwa harakati zangu ni kuhamasisha michezo. Jamhuri bado nipo, lakini huku ni mazingira ambayo ninaishi. Nikaona si vibaya nikifungua tuition ndogo kuhamasisha michezo ili vijana wanapokuwa pamoja wakiwa kwenye michezo ni rahisi, ni rahisi katika kuingia kwenye nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kilichonihamasisha, kwa sababu napenda michezo na napenda kubadilisha makundi ya vijana pale tunapokuwa pamoja tukishirikiana, lakini michezo inakuwa ni sehemu ya connection ya kukutana na haya makundi.
Ni Master Mtopa huyo, unamtazama mtazamaji akieleza jinsi alivyoanzisha michezo hapa katika eneo hili. Sasa tufahamu michezo kama hii kwa watu ambao hawana uelewa zaidi ya hiki ambacho nakifanya, pengine anachukulia kwamba ni michezo ambayo pengine anaita labda michezo ya kihuni, naweza kusema hivyo kwa mitazamo ya watu. Sasa hapo upo hapa, uongozi wa eneo hili wanafahamu kama kuna kazi hii inaendelea?
Kwanza hatuwezi kuzuia mindset za watu, lakini tuna kazi ya kuelimisha jamii ili kutambua kila aina ya michezo ni fursa. Sasa kama ni fursa, wale ambao makundi ambayo yanapenda ule mchezo yanachopaswa ni kushirikiana na kushirikishwa, then kuwa karibu na management, serikali, ili kupata ushauri mbalimbali jinsi gani haya makundi yaendelee kuwepo. Na mimi kwa hii Mkungu, kwa sababu bado chuo hakijakuwa, kwa hiyo ninashukuru kwamba mjumbe wangu ana taarifa na hili, lakini ndo niko kwenye process, ikibidi serikali ya mtaa, mtendaji na mazingira mengine nifike, lakini nilitarajia kuona kwanza mwamko unakuwaje. Na
Tayari unaweza kutuambia katika eneo hili una vijana wangapi ambao tayari uko nao unafanya nao mazoezi hapa ambao wamejitokeza?
timu kama hivyo unavyoiona hapo, waliohudhuria wako watano, lakini almost wako zaidi ya 8, Ila kwa siku ndo nakuta wamefika watano, siku wanne, lakini tunatarajia makundi mengi tofauti ya vijana tuendelee kuwa nayo, na sio hivi tu jinsia moja.
Ndio.
Natamani na watoto wa kike waje, ila shida ndio ile mindset, mwamko ni mdogo wa kimichezo, hususan michezo kama hii ambayo bado haijapewa nini kubwa sana, value kubwa ya watu kutambua faida na misingi ya hii michezo.
Yeah, umegusia kuhusu swala la jinsia na nilitaka nikuulize kuhusiana na hili. Mwitikio wa wanawake katika mazoezi haya, kwanza tupe faida yake kwa wanawake au kwa watu wote, lakini pia utuambie, ushawahi kukutana na watu wanataka kuja kujifunza kikulizia wa jinsia ya kike?
Kwa kweli kwa huu mji wa Dodoma bado, lakini shida kubwa ndio ile mwamko. Na hata mimi nilishaweka hata nini kwamba watoto wa kike wale watakaowahi kuwa kujiunga, basi mimi niko tayari kugharamia mpaka uniform za kwao, ili mradi tu wale wawili watatu watakaoanza walete hamasa kwa wengine ambao mawazo yao wanafikiri kuwa huu ni mchezo ni wa kiume, kumbe huu mchezo wanacheza wanaume, wanacheza wanawake, na hauna rika, mtoto, mtu mzima unacheza, kwa sababu ni mifumo rahisi kama unavyoona. Ni wewe jinsi gani mwili wako una uwezo ukanyumburishwa na kukaa katika afya nzuri. Yeah.
Wakati unazungumza hapo umekuwa ukizungumza sana kuhusiana na mkoa wa Dodoma, pengine labda ushawahi kufanya mkoa gani haya mazoezi ambapo kuna mwamko zaidi kuliko mkoa wa Dodoma?
Mimi nimetokea Dar es Salaam na Dar es Salaam nina chuo kama hiki. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa binafsi, mwamko ni mkubwa, na hapa siwezi kusema kwamba mwamko ni mdogo, lakini unakuta watu walishachagua michezo ambayo wanaipenda kwa sababu wanaiona. Sasa hii michezo ilikuwa haionekaniki. Kwa hiyo sasa hivi ndo tuna kazi ya kuanza kufanyia entertainment, ili mradi wachukulie kuwa mchezo ni kama mchezo wa kawaida. Maana sasa hivi hata boxing ni mchezo ambao kila siku unapigwa ngumi, unapigwa ngumi, lakini sasa hivi watoto wa kike wamekwenda. Lakini huku unaenda kila siku na uumie ovyo ovyo, lakini bado watu wana hofu. Lakini hii ni promotion, lazima sisi kama walimu tujaribu kufanya mwamko fulani, tuonyeshe yani faida ya hii michezo, otherwise watu wanaweza wakaguswa tukawa nao.
Tuambie Master Mtopa, ilikuwaje ukaingia katika mchezo huu?
Unajua kila mtu ana kitu ambacho Mwenyezi Mungu amempa, ana karama zake. Na kila mtu unaweza ukakuta umesomea hiki, lakini ukakuta umepata ajira tofauti na kile ulichosomea, bali hilo ni utashi tuseme.
Ndio.
Kwa hiyo mwamko wa mimi kuingia kwenye huu mchezo kwa zama zetu sisi ni ile kujilinda, usionewe.
Hapo nazungumzia miaka gani?
Ya, hapo nazungumzia kuanzia miaka ya 90 ambayo mimi ndo nimeanza nayo. Kwa hiyo tulikuwa sana tunacheza kwa ajili ya kujilinda na kujihami zaidi, lakini kwa sasa ni fursa, biashara na mazingira mengine kupitia hii mchezo. Ndio maana watu wanacheza action, watu wanacheza clip, watu wanacheza wanaenda kwenye mashindano. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya fursa, biashara na mambo mengine, connection vile vile.
Umezungumzia masuala ya kucheza actors kama movie na mambo mengine ambayo yanaweza kukupatia kipato. Pengine wewe katika plani zako sasa ukiwa na vijana hawa umepanga nini kuhusiana na hilo swala? Una train vijana kwa ajili ya kufanya movie au kwa ajili ya kujiimarisha wao kama wao?
Kwanza nashukuru na nashukuru kwa swali zuri na la msingi katika jamii ambayo itakuja kunisikiliza. Mimi nina project ya mchezo. Ndani ya project naangalia fursa ya huu mchezo ni nini, fursa ya huu mchezo ni nini. Sasa nikija kuchambua kwa uchache, fursa ya huu mchezo ina impact kubwa sana. Ondoa afya, kwa sababu afya inamgusa kila mtu, lakini tukija kwenye fursa ndo kuna hivyo, ni sanaa, ndio maana yenyewe inaitwa sanaa ya michezo ya mapigano. Kwa hiyo kuna sanaa pale, tunaweza tukacheza filamu, tunaweza kucheza matangazo ya kibiashara, tunaweza kuandaa mashindano mbalimbali yanayohusiana na huu mchezo, bado tukatoa washiriki ambao vile vile wakaenda kuwakilisha taifa. Kwa hiyo faida ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, na hizo katika ndani ya hizo faida ndizo ambazo mimi nina target, lakini katika hii target siwezi kwenda nayo kama mimi, lazima kuwe na watu ambao tutashirikiana ili kufikia lengo. Lakini ninachoanza nacho, ninaanza kupitia sanaa ambayo mimi mwenyewe ninaweza kuifanya. Ndio maana nakuta naandaa watu kama hawa, ambapo mimi mwenyewe badala yake vile vile nitakapokuwa nimekaliwa, nimepata fursa ya watu, basi tunaandaa filamu, tunacheza, tunaandaa clip, short clip za kuweza kujitangaza.
Kwa hiyo kwa kifupi, fursa za huu mchezo ni mwingi kwa sababu wenyewe ni sanaa ya mapigano na tunahitaji kuitumia hiyo sanaa ije ituletee ajira. Hiyo ndio lengo kubwa ya target nilionayo.
Mm.
Na
Okay, sawa. Pengine labda unaweza ukatuambia katika ni sanaa tayari umezungumza ndio. Tunajua Dodoma kuna Wizara ya Sanaa. Pengine ushawahi kujaribu kuwafuata wadau wote wa mchezo kuwaambia jinsi ambavyo una plani zako na unaendesha kikundi chako, unafunza vijana na jinsi wewe mwenyewe ulivyo kuhusiana na mazoezi na nini. Ushawahi kupata mtu kutaka kusapoti katika hili?
labda katika nyanja za kiserikali siwezi nikaliongelea kwa huu mkoa kwa sababu bado sijafika, na sijafika kwa sababu ya kukamilisha baadhi ya taratibu za kimsingi, ili nitakapofika basi nina uwezo wa kwenda kujadili masuala kama haya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa wadau tofauti nimekaa nao, ila shida uelewa katika uwekezaji.
Mm.
Unajua mtu akishazoea yeye biashara yake kununua nyanya kupanga sokoni, ukimletea biashara ambayo hajui atafaidikaje, kuna kazi kubwa mpaka yeye amue kuwekeza katika njia kama hizi.
Mm.
Lakini napata faraja kwa sababu ninavyokuwa ninatembelewa na media kama nyinyi hivi.
Mm.
Yani kwanza tuwaombee kwa sababu mnajua hili kundi linahitaji kusapotiwa ili wafikie malengo.
Mm.
Media mbalimbali zitakapojitokeza kwenye mazingira kama haya na kuweza kuonyesha vitu vinavyofanyika, ninaamini watatokea wale ambao wenye uwezo wa kuona maono, tukaamua kufanya kitu kwa ajili ya faida ya makundi mbalimbali na hata yule atakayekuja kuwekeza mwenyewe katika kupandisha brand yake.
Mm.
Na ndio maana tunahitaji wafanyabiashara, taasisi mbalimbali, viwanda vidogo waje tushirikiane.
Mm. Mm.
Sisi tutatumia michezo tukitangaza viwanda vyao, na wao watatuwekezea vitendea kazi kwa ajili ya kuwezesha wao kutangaza biashara zao kupitia michezo. Kwa hiyo ule ushirikiano unaweza ukaleta maendeleo ya kiuchumi, na hiyo ndo target kubwa ya project niliyokuwa nayo.
Mm.
Lakini ninaomba sana watu kama hao, wadau, wanasiasa, sijui wafanyabiashara, wana michezo mbalimbali tofauti na hii, tuungane tuwe kitu kimoja, then kila mtu aone anafaidika kupitia kile ambacho yeye anakifanya.
Mm. Mm. Master Mtopa, tangu mwaka 1900 kama ulivyodai ndio ulivyoingia kwenye mchezo huu.
Naam.
Na tayari ulifanya kwa Dar es Salaam, kwa Dar es Salaam, sasa hivi uko Dodoma. Napenda kujua kile ambacho natamani sana katika mchezo huu tayari ushakitimiza au bado kuna makubwa zaidi unatamani uyafanye katika mchezo huu?
Nashukuru kwa swali zuri, kwa sababu tukizungumzia malengo lazima uanze na wewe mwenyewe kwanza.
Mm. Mm. Kabla sijaendelea, ni sahihi kuita mchezo au ni taaluma? Kuna namna ya kuweza?
Hii ni sanaa,
Ni sanaa. Okay,
ni mchezo wa sanaa wa mapigano, na ndio maana una combination sehemu zote.
mchezo sanaa. Mm.
Mchezo kwa sababu ni aina ya mchezo, lakini ndani yake ni sanaa.
Mm-hmm. Okay, tuendelee, ni sanaa ya mchezo. Tuendelee katika malengo yako kwenye huu mchezo mpaka sasa, na unatamani nini pengine kwa siku zijazo?
Yes, kwa malengo yangu bado hayajafikia, lakini nina asilimia kuyaona kuyafikia. Lakini target niliyokuwa nayo kwa siku za baadaye, yani tuwe na taasisi kubwa ya kimichezo ambayo tutakuwa na connection kubwa ndani na nje ya nchi, ili mradi kufikia malengo, kuzalisha vijana mbalimbali, tukawaunganisha na vijana wengine kutoka nchi mbalimbali, lakini tuwe na chombo ambacho kinatambulika kisheria katika kusimamia michezo.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndiyo target. Naamini tukifikia target hiyo tutazalisha makundi mengi na tutayagawa, wale watakaoshiriki mashindano ya mchezo kama mchezo, wale watakaoamua kuingia kwenye sanaa, kucheza filamu, kufanya vitu gani, lakini ili mradi mtu afaidike kupitia kile ambacho anaweza kukifanya.
Mm. Mm.
Na
Pengine labda mtazamaji anajiuliza, ukiacha afya au kucheza filamu, faida zingine za sanaa hii ya mchezo wa mapigano ni nini? Hebu jaribu kumuelewesha mtazamaji sasa anaye kutazama saizi kuhusiana na hiki ambacho nakifanya.
ukiacha afya, ukiacha biashara, yani mambo ya filamu, mengine ni nini ambayo yana faida katika huu mchezo?
Mm. Mm. Mm.
Kwanza nyingi nyingi, nitatolea moja, mahusiano na mawasiliano na watu ambao utawapata kupitia huu mchezo.
Mm.
Huu mchezo una value kubwa. Tafsiri yake, ukiwa na kiwango fulani, basi mahusiano yako yatakuwa makubwa, watu watakutambua kupitia huo mchezo. Lakini kuna dhana, lazima tuwe wawazi.
Mm.
Kuna dhana ya kuonekana mtu anaocheza huu mchezo ni mtu hatari aidha katika jamii.
Mm.
Hilo mimi ninaliondoa. Dhana hiyo ninaiondoa kwa sababu Yule ambaye yuko katika mmomonyoko wa kimaadili, haijalishi awe mcheza karate, awe mcheza boksa, awe mtumishi, awe sijui mtendaji serikali, awe wapi, kama ni mtu ambaye hakulelewa kwenye misingi, basi popote chochote atakachokifanya atakifanya katika kuvunja sheria. Lakini yule ambaye amelelewa ndani ya misingi, basi yeye atakuwa mwadilifu, haijalishi atakuwa na nguvu, atakuwa na uwezo kiasi gani. Kwa hizi dhana kwa wananchi tuziondoe, na sio wananchi, hata baadhi ya watendaji na watu wengine. Lakini tunachoomba zaidi ni ushirikiano. Then utakapoelewa faida ya huu mchezo, tutatengeneza connection, utaleta watoto, wakina mama, ni faida nyingi. Na kuna faida nyingine labda, huu mchezo nao ni tiba, kama mtu asiyojua. Mchezo huu ni tiba ya kiafya, na ndio maana mtu yoyote aliyopata tatizo, aidha stroke, alipata ajali, ataambiwa ahudhurie mazoezi, yani kliniki ya mazoezi. Nini maana kliniki ya mazoezi? Kliniki ya mazoezi ni mifumo stahiki ya kimazoezi ambaye anapaswa kupewa mtu ambaye amepata affect ndani ya mwili wake. Sasa kupitia huu mchezo vile vile ni tiba, tunafanya massage ya mwili kupitia huu mchezo. Mtu ambaye mwenye matatizo kama hayo akija hapa kwangu, nina uwezo wa kumrecover kupitia training ya mazoezi ya viungo. Kwa hiyo faida bado ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, nikiamua kuzitafsiri faida. Ila kuzifikia faida ndo kuna kazi ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kama Master Mtopa anavyoamua kwamba ninajitolea kielimu, sometimes sipati chochote, lakini target yangu ni nini? Target yangu ni hii leo ambayo leo mnanitembelea, kesho nitatembelewa hata na kiongozi yoyote. Baada ya kuona vitu kama hivyo, akaona kumbe hawa watu nikishirikiana nao kwa namna moja au nyingine, hata ndani ya mtaa wangu kuna makundi ambayo yanakaa pasipokuwa na malengo, nikiwaweka hapa ni rahisi hata pale ninapoenda kuwafikishia kitu fulani, basi wakafikia malengo yao. Kwa hiyo bado tunakaribisha wadau mbalimbali waje kusapoti, na tuna shida nyingi za kusapotiwa.
Mtazamaji wa Jimbi TV, ni Master Mtopa ambaye umeweza kumsikia akieleza kwa kina zaidi. Moja ya kitu ambacho mimi nimeweza kujifunza zaidi katika mitaa yetu, kutokana na mazoezi hayo treni ambazo anazifanya hapa, tunaweza tukapata walinzi wa mitaa yetu tukaepusha masuala ya vibaka mbalimbali, si ndio Master Mtopa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Okay, sawa. Ni kupaa kufika hapa ni hatua na ni muda mrefu sana Master Mtopa, wakati unapambana kuweza kujitafuta mpaka kuwa master, kuna mengi ambayo umeyapitia.
Sawa
Katika yale ambayo uliyapitia sasa, hem tuambie ni yapi ambayo huwezi kuyasahau, hem jaribu kutupitisha japo kwa uchache katika hii taaluma yako mpaka kufikia hapa.
sawa. Kila mwanadamu ana changamoto ya kimaisha kupitia kile anachokifanya. Mimi nikiwa kama mwanadamu, ziko changamoto nimekutana nazo, ziko nyingi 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 nyingi. Maana kuna wakati unaishi huna chochote, na ukiangalia una uwezo wa kutafuta kama wengine wanavyotafuta katika njia tofauti, endapo kama umefeli katika ile misingi yako unayotafuta. Kwa hiyo kuna wakati unalazimika hata kulala na njaa, lakini nisitumie taaluma yangu kwa ajili ya kwenda kufanya kitu kibaya kwingine. Lakini katika kikubwa ambacho siwezi kukisahau ni ile sababu ya mimi direct nipende hii michezo. Iko siwezi kukisahau.
Ilikuweje?
Na ningependa kwa sababu mimi ni mtu wa sanaa, michezo sanaa, na mengi tumeongea leo.
Ndio.
Yaani hili ambalo niko nalo ni kubwa zaidi ambacho nilikutana nacho katika mifumo ya kimaisha yangu. Ila ninatamani kwa siku ya leo, ndugu mtangazaji, kwa wale wasikilizaji wetu, mimi watazamaji wetu, ningependa waendelee kuitazama Jimbi TV.
Watazamaji.
Watakaporudi kuja kufanya interview na mimi, basi kuna kisa cha kweli ambacho nimekutana nacho, na hata ninapokaa yakinijia kichwani, yani kidogo nakuwa mtu tofauti. Na ndio maana kuna wakati naweza nikawa nafanya mazoezi hata masaa matatu manne pale ninapoguswa na iko kitu, lakini inakuwa ni kama sehemu ya kuondoa sumu za hasira mwilini kwangu. Ila ningetamani hili likae pembeni kwanza.
Mtazamaji, ni Master Mtopa hapa akijaribu kueleza kwamba tuwe bega kwa bega katika yale ambayo tunayafanya hapa. Yeye kataka tuje wakati mwingine tena kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo aliyokuyapitia ambayo mpaka leo bado anayakumbuka katika maisha. Master Mtopa, huu mchezo unaonekana si mchezo kwamba unahitaji watu ambao hawako strong, naweza kusema hivyo. Ni mchezo ambao unahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Labda kwa watu wengi nikiwemo na mimi pia, katika mchezo huu tunaamini kwamba bila kuwa strong, bila kujituma na bila kuwa mjasiri zaidi unaweza kukimbia mazoezi. Ni rahisi kiasi gani kufanya mazoezi haya?
Hilo mimi nitaendelea kuliongea. Hakuna mchezo rahisi kama karate.
Mm.
Kama karate, kwa sababu karate haimlazimishi mtu kubadilisha mifumo yake kwa wakati unaotaka mimi mwalimu, bali mwanafunzi anabadilishwa mifumo ya mwili wake kadiri atakavyokuwa anahudhuria vipindi.
Mm.
Hilo la kwanza.
Mm.
Lakini shida kubwa ya karate, tuna wahitimu, sawa, tuna wahitimu alafu walimu wako wachache.
Mm. Mm.
Sasa hawa wahitimu wanapokuwa wanafungua vyuo vyao katika kutreni watu wengine, kwa sababu hawana ile principles za ualimu, basi wanapenda kutumia wao waonekanike walimu ndo bora, na mwanafunzi ajenge hofu kwa mwalimu, na ndio maana inafikia kwamba mwanafunzi anaonyeshwa mazoezi magumu tofauti na muhula ambao yuko nao ndani ya dojo. Kwa hiyo tukizungumzia karate ni sanaa nyepesi ambayo haina uzito, lakini upate mwalimu sahihi, usipate tu mtu kwa vile aliwahi kucheza lakini hakupitia ualimu wa karate.
Mm. Master Mtopa, una vijana 8 kama ulivyodai hapa, sasa hivi wako 5. Ni vijana ambao umewachagua wewe ambao sasa umesema kwamba wanatosha niwe nao, au ratiba yako au mfumo wako wa kujiunga na kufanya mazoezi na wewe ukoje?
Cha kwanza, hao sijawachagua mimi, yaani hao wenyewe wana utashi, na hata ukipata bahati ya kuwahoji, mimi na wao tulikuwa hatujuani kwa chochote, ila kimenikutanisha mimi na wao ni hii taaluma, na ndio maana nikaongea faida nyingine ya karate, connection.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa leo nimepata familia sehemu ambayo sikuwa na familia. Kwa hiyo kila uliyemuona hapo amejitoa, anajitoa kwa sababu amechagua kufanya kile ambacho yeye anakipenda, na ndio maana yuko hapa. Lakini kupitia media kama hizi, wengine waliona klipu mbalimbali wakanitafuta, wengine tumekutana katika mazingira ya viwanja vingine vya michezo tukajuana na tukatambulishana, na ndio wakahitaji kuja. Kwa hiyo katika ujio wa kukutana na vijana hao tulikutana katika njia hiyo, connection of martial arts.
Mm. Tuambie sasa, ili nikitaka kujiunga na mimi kuanza mazoezi rasmi nataka nifanye nini?
Na ndio maana tunasema bado hatujafikia mafanikio. Tunajitolea katika kila kitu kujenga watu wapende, kwa sababu nikisema ada wanipe karate, ada ni kubwa, sawa, lakini hakuna anayonilipa mimi zaidi ya asante mwalimu, tununue kifaa hiki hapa bwana, turubai iko hivi.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu hatuna ukumbi sahihi hapa kwenyewe tuko kama tuition.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ndo tuko kwenye harakati, tukipata ukumbi ndo tuna uwezo wa kuona hapa tutadaiwa hela ukumbi, tutalipaje, tumepata sponsors, basi tunaangalia labda mimi kama mwalimu nitafaidikaje kupitia hicho. Hapo ndo tuna uwezo wa kuweka kima cha kusema kila mtu alipe laki, alipe 50, ila kwa sasa wenyewe wanapambana, mwenye 10, mwenye 5, mwenye 30, mwenye 40, lakini kwa nafasi yake.
Mm.
Kwa hiyo ni kama tunajitolea, lakini lengo hawa vijana tuwe wengi ili tuje kufikia yale malengo ya kusema sasa tunataka tucheze filamu.
Mm.
Tukicheza filamu ikitoka vizuri, tukipata tajiri ikinunuliwa, mimi mwalimu nafaidika na wao wanafaidika. Kwa hiyo ndivyo maisha ambayo tunayatarget.
Upo umezungumza swala la filamu hapo, upo katika mchakato wa kuandaa filamu?
Yaani kwanza hili niliweke wazi, mpaka sasa hivi nina story
Mm. Mm.
ambayo iko kamili, na labda tu nitangazie jamii kwa sababu tunahitaji kufanya kitu kama hiko, na bado tunaongea na wadau watakaoweza kuwezesha hii kazi ili tuanze kuifanya. Kwa hiyo kuna kazi, story iko tayari, vijana ndo hawa.
Mm. Mm.
Tunachohitaji sasa hivi ndo wakina mama, wakina dada, mashangazi, ili mradi wakati tunaweka warm up ya mwili huku tunafanya action move kwa yale mazoezi ya filamu hiyo moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo filamu iko mbioni kwa sasa, mazoezi yanaendelea na hapa dialogue zinaendelea, kwa sababu Hizo filamu tunataka tuonyeshe uhalisia wa martial art ni nini.
Mm.
Kwa hiyo true mapigano ya kweli ndani ya filamu. Story itazungumza kwa sababu story yenyewe inagusa maisha halisi.
Mm. Mm.
Yaani labda nikitengeneza kama katrela fulani utakuja kujua hii story na hiyo movie itakujaje.
Pengine tutarajie ni lini ambayo unaweza kufanya hicho kitu ambacho umekizungumza?
Yaani kama Mwenyezi Mungu akipenda, tukipata wadau wawekezaji wa kuweza tusimame, hata kama ndani ya miezi miwili mbele tuna uwezo wa kuifanya.
Mm. Jitihada za kupata wadau zikoje?
Jitihada tunapambana, na nitaendelea kupitia media hii kutangaza kwa wahisani, wadau mbalimbali wenye utayari.
Mm. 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 Mm.
Mimi nina story, nina script, nina kundi la watu, nina sanaa yangu ambayo ndani ya hiyo filamu nitaitrain.
Mm. Mm.
Kwa kitu ninachohitaji hapa ni wale wawekezaji na wasanii wengine wa maigizo ambao watakuja kusheki kwenye hiyo filamu, then tuelimishe jamii kwa kile ambacho tunakifanya, lakini yote kwa yote kuonyesha target ya hiki kikundi ni nini.
Mm. Mm.
Target hiki kikundi ni kuyaondoa makundi yale ya mtaani, vijana mbalimbali, tushirikiane, then huyu anaweza kupaki hapa, tumweke afanye, lakini ili mradi kila mtu apate riziki yake kwa kile ambacho anaweza fanya.
Mm. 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 Karateka ni mchezo ambao ni ajira tunaweza kusema vile, lakini pia unainua watu wengi sana. Mazingira ambayo unafanyia mazoezi sio mazingira bora sana, ukiangalia chini hapa kizi na vifaa vya kufanyia mazoezi hauna. Mwambie sasa mtazamaji anayekutazama Jimbi TV na mdau yoyote wa michezo katika taifa la Tanzania na popote pale anapokutazama duniani, ni nini ambacho sasa unakihitaji kutoka kwao ambacho aweze kukusaidia kama mdau, kama wadau wa michezo na wapenzi wa karateka?
Kwanza ninashukuru kwa fursa ninayoipata na namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nyie watangazaji media ambayo mnachukua muda wenu kuja mazingira kama haya katika kunini vipaji mbalimbali.
Mm.
Target yangu kama nilivyoiongea, target yangu ni kukusanya makundi mbalimbali ya vijana, lakini tuweze kuwawezesha na wafanikiwe kupitia wanachokifanya. Lakini mazingira ninayofanya si rasmi kiukweli, yako wazi, kwa sababu ndio maana nashindwa hata kuwa wazi katika vyombo mbalimbali ili nifahamike nini ninafanya.
Mm.
Kwa hiyo kwa wanamichezo, wadau mbalimbali, kwa sababu sisi tuna taaluma, sisi tuna watu, na tunachohitaji sio pesa, tunachohitaji ni uwekezaji.
Mm.
Yule ambaye atakayeona labda kuna ukumbi mzuri, hawa vijana nikiwapeleka wanaweza tukawasimamia wakafikia target, tunashauri njoo utusapoti, vifaa vya kimichezo njoo utusapoti.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu tuna dira ya kufikia kuwa kucheza vitu mbalimbali, vile vile tunahitaji wataalamu, watu wa labda mambo ya sanaa, maigizo, taka tuwe na makundi kama hayo.
Mm.
Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tuwe na laptop ya kwetu, ili mradi kila siku tuweze kucheza klipu mbalimbali, vitu mbalimbali, vijana waweze kujiuza, ili mradi tujaribu kuongeza ajira kwenye kitengo hiki cha michezo ya sanaa ya martial art, ili mradi kupunguza makundi mbalimbali mtaani kama uhalifu, ukahaba na vitu vingine huko mtaani.
Mm. Mm.
Najua vijana wakiwa bize kwenye michezo, kuna baadhi ya harakati ambazo sio rasmi zitapungua. Kwa hiyo ninashauri viongozi wa kiserikali, wanasiasa kutoka vyama mbalimbali, watu wa taasisi ya dini, wafanyabiashara, viwanda, tutumie michezo katika kuweza kuvitangaza hivyo nini, ili mradi na wao waweze kupunguza huu uhalifu na matendo mabaya yasiyompendeza Mungu ya ukahaba, tukapelekea nchi yetu kuwa na watoto wengi ambao wanakosa huduma kwa sababu tu muda mwingi kundi hili la vijana wanashindwa kuwaza yaliyo mema, bali wanawaza mambo ya anasa na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo karibuni sana na tunawaomba sana kuwekeza vitu kama hivi vya michezo ili mradi tufikie malengo.
Mm. Mm. Master Mtope, utakubaliana na mimi tunaelekea katika uchaguzi. Pengine labda ilikuwa fursa kwa vijana ambao wangeweza kujitokeza kwa wingi kushiriki hata kwenye masuala ya ulinzi. Katika kipindi hiki tunajua kuna kashikashi nyingi sana, ingekuwa fursa tosha kwao.
Ni kweli, ni kweli, na mimi ninaongea tayari nimeshasaidia mazingira mengi nilikokuwa nakaa huko mtaani, ulinzi, usalama wa mtaa.
Mm. Mm.
Haya makundi yanapokuwa yako fiti namna hii, lazima serikali pale inapolazimika wayatumie katika kufanya masuala ya kijamii. Na hata mimi Ninaliweka hili wazi kwa serikali yangu, labda ya mtaa hapa nilipo, labda kuna changamoto mbalimbali, yani wanapokuja kutushirikisha kama sisi kwa changamoto zinazoweza kutumia nguvu, tuko tayari tukatoa timu yetu kwa siku maalum tukaenda kusapoti tatizo kama lile na maisha yakiendelea. Kwa hiyo ni ulinzi tosha, na muda wowote wakiona kuna umuhimu hiyo, polisi jamii inaundwa na makundi kama haya. Polisi, kwa sababu hawa wanakuwa wameshaandaliwa kimaadili, wameshaandaliwa kwa sababu mchezo ni kama unavyoona labda sheria za jeshi ama polisi ina maadili, na ndio maana mtu akitoka hapa akija hapa anakuwa tofauti, lakini akikaa hapa ndani ya muda kadhaa kuna vitu utaviona hata huko mabadiliko huko mtaani wanakotoka.
Master Mtopa, tuambie sasa, nisikupoteze sana muda, tumalizie. Mwambie anayekutazama sasa nakupataje, kwa ushauri zaidi, kwa sapoti na kwa namna yoyote ile, kama mtu anataka kujiunga anakupata vipi?
Mimi katika kunipata napatikanika masaa 24 kwa namba ya simu 0674 046688, 0674 046688. Hii inapatikana na mitandao ya kijamii. Ukiingia huko andika tu Master Mtopa kwenye Facebook unanipata, kwenye Insta unanipata. Kwa hiyo napatikana kwa mawasiliano hayo, lakini kuna namba nyingine ni 0712 076675. Hiyo nayo wananipata pamoja, hii sio sana. Yes, masaa 24.
Masaa 24. Mtazamaji wa Jimbi TV, ni Master Mtopa kama ulivyoweza kumuona na kumsikia akieleza yale ambayo amekuwa akieleza katika kile ambacho nakifanya hapa. Ni master wa Karatekas. Tunajua ni mchezo ambao unapendwa sana na ni ajira na vijana wengi wamejipatia vipato na umaarufu mkubwa sana. Leo hii ukija kuzungumzia movie kubwa, kipindi changu tunatazama movie, siwezi kumsahau mtu kama J Plus, kwa tunatazama sana ya mambo ambayo anayafanya. Nadhani Master Mtopa anayaweza sana na vijana wako hapa. Kwa hiyo ni fursa katika mambo mbalimbali mengi sana ameweza kuyazungumza. Mimi mwenyewe pia nimetamani kufika tena siku nyingine, kwa sababu kuna story ambayo ametuahidi kwamba ni nzuri mno, ni nzuri mno. Hatuna la ziada, mdau wa mchezo. Master Mtopa kana mambo mengi ambayo ameweza kuyaeleza hapa, kama mazingira ya kuboreshwa, lakini pia kuweza kumpatia support ya kufika mbali zaidi. Langu jina ni Wilson John, Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Bye bye.